Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa chaneli ya Tabibu Ramadhani ama wasikilizaji, leo nataka niwaletee faida ya tangawizi. Faida ya tangawizi. Tangawizi ina faida gani? Watu wengi wanajua faida chache sana za tangawizi, ila tangawizi ina faida 12 na zaidi ya 12. Nitataja baadhi chache tu. Tangawizi vile vile inasaidia kwa watu ambao, mfano kwa wanawake wasiopata siku zao. Unapokuwa unatafuna tangawizi kwa kutafuna, siweke kwenye chai, bali naitafuna yenyewe ile, utakuta siku yako lazima uipate na iende kwenye mzunguko kamili unaotakiwa. Na vile vile tangawizi, unapokuwa na vitu vibaya katika mwili wako, unapokuwa unapendelea kutafuna tangawizi, huwa inasafisha sana vitu hivyo vibaya, na hata kama una vitu ambavyo viko tumboni, tangawizi inakuwa inatapisha ama inatoa kwa njia za haja kubwa tangawizi. Na vile vile tangawizi inakata sana mfano UTI. Tangawizi inasaidia sana kikohozi kama wengine wanavyojua kifua, na vile vile tangawizi inasaidia mambo mengi kadhalika. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinasaidia sana. Na kingine nataka nizungumzie ndizi ambazo unazijua wewe, matunda, tunda la ndizi. Ndizi inasaidia sana kuimarisha mwili asilimia kubwa katika watoto wa kiume, na vile vile watoto wa kike inaimarisha mwili wake kuwa ni bora zaidi. Na vile vile inasaidia kwa upande wa watoto wa kiume kwamba kulegeza katika kutengeneza ute na kuweka uimara katika sehemu zake za siri. Kwa hiyo ndizi nayo ni tiba moja kubwa sana. Basi tutakuja kuzungumzia na parachichi na baadhi ya matunda mengine inshallah. Bye bye.